Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ninaweza nikasema kwamba hali ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA sio nzuri sana kwa sababu ya viongozi wao walio wengi kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM, lakini wako wenye kesi mbalimbali mahakamani kulingana na makosa mbalimbali yanayowakabili. Wako mamea ambao wamejiuzulu. Safari hii ninayo taarifa ya meya mwingine, yeye anaitwa Alex Kimbi. Ni meya wa manispaa ya Iringa, meya wa manispaa ya Iringa Alex Kimbi. Yeye bwana anakabiliwa na tuhuma mbalimbali dhidi yake ambazo naye pia amepata nafasi ya kuzungumza. Nitakupa nafasi ya kumsikiliza kidogo, lakini wacha nikwambie baadhi tu ya tuhuma ambazo zinamkabili. Tayari amekiri kwamba amepokea barua ya mkurugenzi wa manispaa ya Iringa akimtaka ndani ya siku 5 ajibu tuhuma hizo zinazomkabili ikiwamo matumizi mabaya madaraka, lakini tuhuma nyingine ni kutumia gari ya halmashauri kwa shughuli zake binafsi kama vile kwenda nalo shambani kwake Mkoga huko, mahakamani pia anaenda nalo kwenye kesi zinazomkabili, kesi tena binafsi, lakini anaenda na hiyo gari kwenye maeneo ya starehe kama vile baa na kwenye nyumba za kulala wageni kwa maana gesti, jambo ambalo ni kinyume cha kanuni za kudumu za halmashauri, kwani kanuni za kudumu za halmashauri zimetoa maelekezo ya namna ya matumizi ya gari. Inaelekezwa kwenye kanuni ya 13 ibara ya 3. Mheshimiwa Mstahiki Meya ametengewa siku 2 kila wiki kwa ajili ya kufika ofisini na kutekeleza majukumu yake. Na kingine bwana ni kwamba meya huyu pia anakabiliwa na tuhuma nyingine, ziko nyingi, mimi nakutajia tu baadhi nyingine ambazo anakabiliwa nazo. Ni kulazimisha mapenzi kwa kutumia madaraka yake vibaya kama ilivyoainishwa kwa Nancy Nyalusi kinyume cha kanuni za kudumu za halmashauri, kanuni ya 83 ibara ya kwanza D ukurasa wa 51. Kila kitu kimeelezwa pale. Huyu Nancy Nyalusi ni binti, ni mtu, yani mwanamke ambaye inadaiwa meya bana anatakataka kitu hapo kwa tu mujibu wa tuhuma. Alafu shtaka lingine bwana ni vitendo vya rushwa. Mheshimiwa Mstahiki Meya huyu amekuwa akishiriki katika vitendo vya rushwa kama ifuatavyo. Inaeleza sehemu ya taarifa ambazo zinampa yeye kufahamu kwamba wewe una tuhuma 1 2 3. Aliomba rushwa ya fedha kwa Nancy Nyalusi ili amsaidie kupata tenda ya ukusanyaji wa mapato. Katika kuthibitisha hilo, Nancy aliamua kuchukua hatua za kumshtaki kwenye vyombo husika, na kwenye kesi hiyo hadi sasa ipo mahakamani. Halmashauri inasema kwetu ni kinyume na kanuni za kudumu za halmashauri, kanuni ya 83 ibara ya kwanza B ukurasa wa 51, na pia ni kinyume na kanuni za maadili, kanuni ya 18 ibara ya kwanza. Kila kitu kimeelezwa. Hizo ni baadhi tu ya tuhuma katika zile nyingi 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 nyingi, lakini hizo ni baadhi. Sasa bwana meya huyu amekabiliwa na tuhuma hizo, na yeye ameona siwezi nikakaa kimya, ngoja nizungumze. Nimekuambia jina lake anaitwa Alex Kimbi, ni meya wa manispaa ya Iringa. Akizungumza na vyombo vya habari pale mjini Iringa, anasema nimepokea barua ina tuhuma 4 ambazo ni matumizi mabaya ya madaraka, matumizi mabaya ya rasilimali za halmashauri, mwenendo mbaya na ukosefu wa adabu na kushiriki katika vitendo vya rushwa. Anasema alipaswa kupokea barua ya tuhuma hizo pamoja na majina ya madiwani 19 ambao wameunga mkono hoja tajwa, kubainisha kuwa tuhuma hizo ni za kupangwa na hazina ukweli wowote. Kwa mujibu wa barua hiyo, anasema ninatakiwa nijibu ndani ya siku 5. Kesho nitapeleka barua kwa mkurugenzi nikimweleza na kumkumbusha vyombo vya usalama na watendaji wake taratibu za kanuni za kumtoa meya madarakani wamezikosea. Meya huyo ameeleza kuwa lengo la kupeleka barua hiyo ni ili kutaka kupewa nakala ya majina ya madiwani waliosaini hoja hiyo na kuomba ushahidi wa kila tuhuma ili ajibu.
Nimekusudia kwenda mahakamani kuzuia mchakato huu haramu wa kutaka kuniondoa madarakani iwapo mkurugenzi hatonipa majibu ya kuridhisha. Sote tunajua CCM imekosa fursa ya kwenda kwa wananchi, badala yake wanadhani kanuni kununua madiwani wataweza kulikomboa jimbo. Jamani, mimi nisiseme mengi sana, ngoja tumpe nafasi huyu hapa huyo meya apate kuzungumza ya kwake. Lakini nataka nikukumbushe kitu kimoja kwamba pale Iringa mjini ni jimbo ambalo linaongozwa na Peter Msigwa, mchungaji Peter Msigwa, mbunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Na meya huyu Alex Kimbi naye anatokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Ana tuhuma nzito nzito dhidi yake zinazomkabili. Je, atazipa hoja hizo ama naye ataondolewa kwenye kiti hicho cha umea? Tusubiri wakati utaongea. Sasa wakati ambapo nakupa nafasi ya kumsikiliza meya huyo Alex Kimbi akizungumza, naomba unipe maoni yako hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha comment. Naomba nikufahamishe pia tuna application yetu ambayo inapatikana pale Play Store kwa jina hili hili Gilly Bonny Online TV. Haya, Alex Kimbi huyu hapa, msikilize alafu tupe maoni yako.
Nimewaita waandishi wa habari hapa ili niweze kukiri kwa maneno yangu na kwa mdomo wangu kwamba leo siku ya Jumatatu majira ya saa 6:30 nimepokea barua kutoka kwa mkurugenzi wa manispaa ya Iringa, barua ambayo ina ajenda moja. Ajenda hiyo inayosema yahusu mkutano maalumu wa baraza la madiwani wa kujadili tuhuma dhidi yako. Ndugu zangu, nimeona ni vizuri nikiri kwamba nimepokea barua hii wiki iliyopita siku ya Alhamisi. Taarifa nyingi zilienea kwenye mitandao kwamba kuna hii story. Binafsi nilikuwa sijui, lakini kwa sababu mimi nilipita kwenye mitandao nikaisoma, nikaona basi leo hii nimepokea barua, sasa nipate muda mwafaka wa kuweza kuisoma barua hii na Watanzania waweze kuisikia vizuri. Ndugu zangu, barua hii inahusu kuniondoa mimi meya madarakani katika manispaa yetu ya Iringa. Hii ndio lengo la hii barua. Lakini kabla sijaenda kwenye huo mchakato, naomba nitajikita kwenye maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza, nitajikita kwenye utaratibu wa kumtoa meya madarakani. Jambo la pili, nitajikita kwenye mapungufu ya hii barua ambayo kwa mujibu hii barua ilipaswa iwe imekamilika, ina mapungufu makubwa. Lakini jambo la tatu, nini nitafanya baada ya kupewa hii au nini nitafanya baada ya barua ambayo tayari nimeshapewa. Ndugu zangu, kama ambavyo nimesema kwamba nitaanza na utaratibu wa kumtoa meya. Halmashauri ya manispaa ya Iringa mjini ni sawa na halmashauri zingine ambazo ziko 185 katika nchi yetu ya Tanzania. Na kwa kuwa sheria ziko wazi kwamba pindi ambapo kiongozi akifanya makosa anaweza kuondolewa kwenye nafasi yake, sheria zimeelekeza utaratibu wa kumtoa meya madarakani. Ninataka wajumbe na wananchi na Tanzania tuweze kuelewa vizuri utaratibu ambao unapaswa kufanyika, na baadaye nitaeleza mapungufu ya hii barua ili muone kwamba kuna jambo la msingi ambalo wanalihitaji. Jambo la kwanza, ukisoma kanuni ya 83 ya kanuni za kudumu za halmashauri, kifungu kidogo cha kwanza inasema hivi: halmashauri inaweza kumwondoa meya madarakani kwa azimio linaloungwa kwa theluthi mbili ya wajumbe kutoka kwao na hoja na sababu ya kati ya sababu zifuatazo. Kanuni imeeleza sababu za msingi ambazo mimi kama meya nikifanya makosa haya, basi baraza la madiwani lina uwezo wa kuniazimia na kuweza kunitoa kwenye nafasi yangu. Kipengele cha kwanza, kanuni inasema hivi: kutumia nafasi yake vibaya. Jambo la pili, sheria inasema kushiriki katika vitendo vya rushwa. Hili ni kosa ambalo linaweza likanitoa mimi madarakani. Jambo la tatu, kushindwa kutekeleza majukumu yangu. Lakini ukisoma jambo linalofuata, kipengele cha pili kimeeleza kwamba hoja hizo ambazo mimi nitapewa, ambazo kimsingi ndio leo nimepewa hizi, kanuni inasema hoja hizo ambazo nikipewa zinapaswa ziwe na viambatanisho vifuatavyo. Kanuni ya pili inasema hivi: Hoja zitakazoletwa lazima ziwe zimetimiza masharti yafuatayo. Yaani hoja hizi ambazo nitazisoma lazima ziwe zimetimiza masharti yafuatayo. Sharti la kwanza, iwe na tuhuma mahususi yenye ushahidi wa kutosha. Hiyo ni kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili, iwe imetolewa maelezo kamili na yenye kueleweka kuhusu tuhuma zinazohusika. Ukisoma kanuni ya 5 kipengele kidogo cha pili, na yenyewe inazungumza namna ambavyo meya mnaweza mkamtoa madarakani. Nasema hivi: endapo ajenda ya mkutano huo itahusu kumwondoa madarakani mwenyekiti au meya, mkutano huo utaitishwa na mkurugenzi baada ya kupokea maombi yaliyosainiwa na wajumbe wa halmashauri wasiopungua theluthi mbili ya wajumbe wote. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, ili hoja hizi ziweze kutimizwa masharti, lazima kuwe kuna orodha ya majina ya wajumbe ambao ni theluthi mbili ambao mimi nilipaswa niambatanishwe pamoja na barua hii ili uwe mkutano kamili. Lakini jambo la pili, mwanzoni nilisema kwamba nitazungumza mapungufu ya barua hii. Kwa moja ya mapungufu ya barua hii ni kwamba barua hii haina orodha ya majina ya wajumbe ambao wametia saini, japo barua hii inaeleza kwamba kuna wajumbe 19 ambao wametia saini, lakini mimi siwajui. Kwa ili kusudi kikao kiweze kufanyika, mimi kama meya napaswa nipate majina yao watu. Na niseme tu nina sababu za msingi ambazo zinafanya kwamba niseme kwamba lazima majina yaambatanishwe. Jambo la kwanza, Chama cha Mapinduzi madiwani wako 14. CHADEMA madiwani tupo 12, jumla tuko 26. Theluthi mbili ni madiwani 18, madiwani 19. Sasa ninachojiuliza swali moja kwamba Chama cha Mapinduzi peke yao hawana theluthi mbili, wana madiwani 14. Ni lazima wapate madiwani watano wa CHADEMA ambao wamesaini hiyo petition ili nyaraka hii iwe halali. Lakini kwa taarifa ya mkurugenzi ameandika hapa kwamba nyaraka hiyo wamesaini watu 19, lakini mimi mpaka leo hapa siwafahamu. Lakini nimeongozana na hawa madiwani wa CHADEMA ambao wote wako hapa na wote wanasema hakuna diwani hata mmoja ambaye amesaini hiyo petition. Kwa mimi ambacho nimekiona, nimegundua kwamba Chama cha Mapinduzi pamoja na madiwani wamefoji sahihi za madiwani wangu watano ili waweze kufikisha akidi ya kuweza kufanya kikao hiki.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.